Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Mimi nilikuja nikaongea na yule kijana pale mwenye kaoshi, nikaongea na huyu, nikawaeleza kwa kuwa wanatafuta riziki hapa, basi wanisaidie. Cha kwanza yule asitiririshe maji yanayokuja barabarani. Cha pili wanisaidie kutunza mazingira yangu ya huu mtaro. Cha tatu nikawaambia wenye gereji, huyu mwenye gereji, kama gari linaegeshwa hapa sio kutengenezwa, na linaegeshwa kwa muda linaondoka. Unapoegesha lori hapa, mvua inaponyesha, udongo wote huu unaingia kwenye mtaro. Ukiingia kwenye mtaro, uchafu, oili pamoja na matakataka yenu yanakwenda kwenye mto. Mito yetu mingi ndiyo chanzo cha maji, na ndani yake kunakuwa kuna madhara. Leo serikali inajenga barabara ya zaidi ya mabilioni, tunakinga mitaro na barabara, nyie mnakuja mnaegesha malori, mnayatengeneza hapa. Mvua inaponyesha, barabara inapobomoka, nyinyi ndio mnakuja, serikali imechakachua fedha, serikali haifanyi chochote, wakati matatizo tunayatafuta sisi. Mimi naungana na vijana katika kujitafutia riziki, ndio maana huyu na yule pale sikuthubutu hata kufunga maeneo yao. Niliwaambia tafuteni riziki, lakini lazima mtunze mazingira. Na nikamwambia mwenye gereji, nisaidie gari zisitengenezwe hapa. Angalia huko haya iliyopaki, si unaona? Wala sijafika kule, kwa sababu kule yako sawa sawa. Kama mnahitaji kutengeneza magari yakae zamu, yale yakishaondoka wekeni na nyinyi tengenezeni pale, ondokeni, lakini sio kwenye hifadhi ya barabara. Lakini pia tumejenga barabara na tumejenga mitaro hii ili kupendezesha jiji letu. Lakini nyinyi ni mashuhuda, angalieni mitaro yote michafu, angalieni juu ya mitaro kote kuchafu, na nyinyi mmekaa kwa ramu starehe, mnatengeneza magari yani mkiwa yani hata hamuoni kinachoendelea. Ndugu zangu, hatuendi hivi, hatuendi hivi wala hatuishi hivi. Nyakati za kuishi kwa mazoea zimefanya nini? Zimekwisha. Serikali ya Magufuli inaungana na vijana, na ndio maana wamachinga wanazunguka kote. Kwa nini tunafanya hivi? Tunataka kila kijana atafute riziki. Lakini je, mnachokifanya hapa sio sahihi, na tulishatoa maelekezo. Huyu wa gereji anajua huyu, na nilimwambia hata hii daladala iliyopaki hapa iondoke. Kwa nini? Jiji haliwi safi, Arumeru haiwi safi. Na hii ni barabara wanapita viongozi, wanapita wageni wetu, wanapita watalii. Sasa jamani, hatuwezi kila eneo kuweka gereji. Hatuwezi, yani sehemu tu kuna uwazi mnaweka gari mnatengeneza. Hapana, tuna utaratibu. Mara ya kwanza nimezungumza kwa lugha nyepesi, nikakuta watu wanatengeneza, nikaambia malizeni, tengenezeni, lakini kesho msifanye nini? Leo maglori yamejaa. Hatuendi hivi waungwana. Mimi niwaombe, hii barabara imejengwa kwa kodi zenu. Leseni mnayolipa TRA, road license, insurance, fedha ndio zimejenga barabara hii. Ikibomoka hii mtakamuliwa tena, mtalazimika tena kulipa.
Kupaki maeneo haya kwa sababu mnaharibu nini? Mazingira. Mazingira. Sawa sawa. Na wote mmekiri kwamba mmefanya nini? Mmefanya makosa. Lakini mkasema mlikuwa hamna taarifa, kitu ambacho nafikiri sio kweli. Sawa sawa, eh? Lakini Mheshimiwa DC, hawa ni watu wetu, ni wananchi wetu, kweli wamekosea na wamekiri wamekosea. Si ndio jamani? Ndio. Mmekiri mmekosea? Tumekosea. Na kuomba Mheshimiwa DC, kwa kuwa wamekiri wamekosea na wamesema kwamba hawatarudia tena, na kwamba wasamehe. Na nawaombea msamaha, wasamehe na wasirudie tena ile kosa ambalo wamelifanya.
Sasa mimi kwa kuwa natekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi, na kwa kuwa huyu bwana ni katibu mwenezi wa CCM wa wilaya ya Arumeru, na kwa kuwa nyinyi ni watu wake na ni watu wa kwetu, na kwa kuwa chama kimeonyesha kwanza kukasirishwa na hiki kinachotokea, lakini pia kwa kuwa chama kimeomba na mimi niko kutekeleza ilani ya chama, kwa leo tumelimaliza. Sawa eh? Kwa leo limefanya nini? Limekwisha.
Malizeni shughuli zenu, sawa eh? Malizeni marekebisho yenu, lakini kesho niwaombe jamani, mvua ikinyesha hapa, hii ikimong'onyoka hii hapa, hamtapita hapa. Huyu naye ataingia kwenye mmomonyoko. Yaani angalieni, angalieni, angalieni tuliko hapa, si unaona pamesha monyoka, na tukiendelea kupaki magari ardhi inajinani, mvua ikinyesha ardhi yote inamomonyoka. Kwa tutajikuta mmomonyoko wa ardhi unahamia huku. Kwa sababu gani? Ni malori yanayotengenezwa. Mimi nawapenda, mnatafuta riziki, lakini angalieni, wewe unaweza ukapata shilingi 3,000, serikali ikalazimika kuleta milioni 700 kutengeneza hii barabara tena. Kitu ambacho sicho. Serikali yenu sio mbaya. Na mimi kwa nini nimeshika leo? Nilishatoa maelekezo. Nilikuja hapa juzi nikasema jamani, magari yasipaki huku, yasitengenezwe malori hapa. Na nikazungumza kwa lugha nyepesi na nikawaambia malizeni and then kesho yake msiwepo. Leo nakuja nakuta shughuli inaendelea. Mimi niwaombe leo tumalize hii. Malizeni marekebisho yenu, malizeni matengenezo yenu, lakini waombe kesho tusifanye hapa. Nataka kufanya, twendeni tufanye huku. Twendeni tufanye huku, tufanye pale gereji. Hili eneo hili hebu liacheni, tuzuie mmomonyoko wa ardhi huu. Hiyo ndio hoja yangu. Lakini pili, nimeagiza hiyo daladala hapo iwekwe matairi, isukumwe, iwekwe gereji. Kama ni ya mwenye gereji aiweke gereji kwake. Ikiendelea kuwepo, sisi tutachukua tutapeleka kwenye chumba chakavu. Kwa nini mtu afanye uhuni aje tu aegeshe gari aondoke? Gari mbovu ndo aiweke barabarani tuharibie show ya barabara zetu. Achukue akaweke nyumbani kwake, aangalie na mkewe na watoto.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.